Mwanamasumbwi na mchezaji wa kickboxing aliyejipatia umaarufu nchini Tanzania, Japhet Kaseba, amesema licha ya kwamba amepata kibarua ndani ya klabu ya Simba Queens, lakini bado angali akijihusisha na mchezo wa masumbwi. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Aklem Kumbata.
Ni nyumbani kwa bondia Japhet Kaseba aliyewahi kutamba katika mchezo wa kickboxing akiendelea na mazoezi katika jimu yake. Kaseba hivi karibuni ameonekana katika uwanja wa Simba Arena huko Bunju akiendelea kuinoa timu ya wanawake Simba Queens. Je, Kaseba ameachana na mambo ya ulingo?
Mimi nimezaliwa ni mshabiki wa Simba, mimi ni Simba damu kwa sababu mimi damu yangu ni Simba, sio? Lakini kuna kitu ambacho napenda na michezo wengi wakielewe, na ndio kitu ambacho nimekuwa najaribu kukianzisha hata Kinondoni. Yaani kwamba nataka watu waelewe kwamba michezo ni sehemu ya ajira kama ajira nyingine zozote ambazo watu wanazifanya. Kwa ndio maana nimekuwa nataka au nimekuwa nahamasisha zaidi hata kuanzisha mashindano Kinondoni kwa ajili ya kuhamasisha wana michezo waelewe kwamba wanafanya michezo lakini ni sehemu ya maisha yao. Kwa sababu unakuta mtu anaanza michezo akiwa bado mdogo mpaka anakuja kustaafu akishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hana maisha mengine ambayo ameyapitia zaidi ya michezo. Kwa hiyo nataka tufanye michezo iwe ni sehemu ya ajira, sehemu ya kuingizia kipato, sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo unapata sifa ya kimichezo lakini unapata sifa vile vile kimaisha. Lazima uwe na maisha mazuri, ionekane faida ya michezo uliyoifanya ili uweze kurithisha watoto wako, uweze kuwasomesha na kuendeleza maisha mengine kama kawaida. Mimi kupitia michezo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza aina mbalimbali za mazoezi. Michezo yote karibuni inafanana katika mambo ya physical na mambo mengine madogo madogo yote. Kwa kile ambacho nimejifunza katika michezo yangu ya upiganaji hasa kickboxing na boxing, ndio kile kile ambacho najaribu kukipandikiza katika upande wa mipira pia. Kwa sababu physical ni zile zile, ufiti ni ule ule, stamina ni zile zile, pumzi ni zile zile. Kwa nikiwepo pale katika timu ya Simba Queen nikishirikiana na ndugu yangu Mgosi pale na kina Selemani, kwa tunajaribu kufanya vitu vingi tofauti kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri katika upande wa michezo, katika upande wa mipira, lakini pia sisi tunapata sehemu ya ajira na kuweza kuendeleza vipaji vyetu tulivyokuwa navyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia sisi.
Kwa upande mwingine, Japhet Kaseba amesema kuwa haoni sababu ya msingi ya mabondia Hassan Mwakinyo, Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku kupigana wao kwa wao, bali angependa kuwaona wakifikiria zaidi katika mapambano ya kimataifa.
Katika upande wa boxing, upande wa mashindano, hicho ni kitu kikubwa zaidi na ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea mara zote, kwa sababu kila mtu anataka kupigana na yule aliyekuwa juu zaidi, kwa sababu na yeye aweze kuwa juu na aweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo huo ushindani ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata katika timu zetu za michezo ya mipira tuseme, unakuta hata timu ndogo ndogo za chini zinataka zicheze na Simba, zinataka kucheza na Yanga, zinataka kucheza na Azam. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika michezo kwamba mwanamichezo mdogo au mwanamichezo yote ambaye anajiamini anataka kucheza na mwanamichezo mkubwa zaidi ili kusudi afanikiwe na inawezekana afike level ile au afike zaidi ya level ile. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanapata nafasi kama hizo, waandaaji wapo, wape nafasi. Lakini ni vizuri kwamba pia si vizuri kabla hawajakuwa wengi kuanza kuwapiganisha mapema sana, kwa sababu unapunguza viwango, unapunguza vipaji. Kama itakiwa pande 10, kwa unaweza kukuta anainuka mmoja tu, yeye anapiganishwa, labda akipotea, kwa anajikuta anabaki ni mmoja tu. Kwa ni vizuri kwamba wakizalishwa wengi kwa zaidi, watu wao wakiendelea kupambana. Lakini wakipambanishwa mapema sana, ni rahisi mchezo kudumaa, kwa sababu unakuta wanaopanda wanakuwa ni wachache. Kwa ni vizuri zaidi kwanza wazalishwe wengi, hapo mwisho wa siku wanaweza kupiganishwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwa sasa nilikuwa napendelea kwa upande wangu kama atakuwa anapiganishwa zaidi na watu wa nje kuliko kuweka ushindani kwa sababu ya sifa au kwa ajili ya kufurahisha watu fulani tu wachache.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.